Ambao wamekutana wao na shoga yake Azamu yule. Mechi ile Azamu kesho tunamsubiri bandarini anarudi na kombe. Na sio labda mtoto wa Mudi akirudi na kombe, labda vikombe vya chai, vikombe viko aina nyingi, labda vikombe vya chai. Lakini kombe leo la muunganiko, mtoto wa Mudi yule ana kikosi cha kwenda kubeba. Kama kombe la nyela la walowezesha la nguruwe nani ilikuwa Singida kule. Kuna mwanachama wao anasema kila goli moja nanunua nampa nguruwe. Yaani kila goli moja pem nguruwe moja. Bado kalikosa kombe la nguruwe kule. Wewe unategemea enda kabebe kombe la muunganiko. Alafu sasa mtoto wa Mudi huyu itakuwa apigwe bakola kesho akiteremka bandarini. Akianzaga kwenye michuano kimataifa, kwenye michuano kimataifa. Akianzia awali anaishia robo. Akianzia robo anaishia robo hiyo hiyo. Sasa hivi wamemrahisishia kaanzia nusu. Yaani mechi ya kwanza finali, mechi ya pili umebeba kombe, bado kadufuliwa. Sasa kuna timu mle mpaka sasa hivi washamwacha Saidoko. Mpaka sasa hivi wanapisha. Sasa kombe zinaitwa muunganiko. Tegemea kesho makofi yanaolindima pale Msimbazi. Maana msimu huu watoto wa Mudi cha kubeba sikioni, labda makopo, labda hayo makopo.
Sijakuelewa, subiri kidogo. Unasema makofi yatalindima Msimbazi, yaani unamaanisha nini?
Ewa, tunaanza kombe la klabu bingwa, wakianza awali wanatolewa robo, wanaitwa mwakina mwaka robo. Wakianza robo finali wanaishia robo finali hiyo hiyo, wanaitwa mwakina mwaka robo. Sasa serikali imewarahisishia, wamewaletea kombe linaitwa muungano, weke muunganiko. Haya, unganeni mkachukua hilo kombe.
Ndo wanalichukua saizi usiku.
Haya. Nimekwambia mtoto wa Mudi akirudi mpaka sasa hivi wale wapelelezi wangu wa Interpol, unaambia mtoto wa Mudi kashawambwa kidude kule. Ana kikosi, nimekwambia. Unajua katika michuano yoyote lazima una kikosi bora. Kwanza inahitaji mwanaume aliyokuwa strong. Watoto wa Mudi wana wavulana, wana wanaume wale, wana wavulana. Nimekwambia ukitaka kujua watoto wa Mudi anapigana makofi. Bwana, ligi kuu kakosa, FA hayumo. Alafu kombe hili lilo unaanzia nusu finali nalo kakosa, nguruwe kakosa. Bakora kesho zinatembea.
Kwani Mudi bosi wao, kwani Mudi bosi wao au Mudi yule baba yao mpaka wanaitwa watoto wa Mudi?
Bosi, yani bosi wao ndo anaitwa Mudi. Unajua mpaka mtu anaitwa Mudi huyo ni chakubanga chakubanga. Timu kwenye mateso unaikimbia, wewe si Mudi wewe. Kwenye timu inatakiwa uwe kama GSM. Nawakumbusha Yanga wakati mtoto wa Mudi anachukua makombe mara 4 mfululizo, uliona GSM analalamika kwenye mitandao kwamba timu inamfilisi. But tumechukua kombe mara mbili tu. Yule Bobu Mudi katoka kwenye mitandao analalamika timu inamfilisi, mara sijui kaweka bilioni ngapi, wakiangalia kwenye benki pesa. Huyo anaitwa Mudi chakubanga chakubanga. Bosi mle hamna. Huyo Mangungu mwenyewe naye hamna mwenyekiti mle. Washawahi kumuona mwenyekiti? Timu inacheza kila siku mwenyekiti haonekani. Wakina Mudi wanakaa kwenye vikao kwenye tulipokuwa tunajiandaa kwenye mechi ile ya watoto wa Mudi. Kwenye nikiwa mimi mwenyewe ya juzi ya tarehe 20 mwezi 2. Wamekaa shake and chamber, mwenyekiti wa klabu hayumo. Sasa humo uone kama ile timu ya chakubanga chakubanga.
Sawa, neno lako la mwisho unawaambiaje mashabiki wa Young Africans, yani watembee mwendo wa aina gani wakati mnaelekea kuchukua ubingwa?
Watu tena sio ubingwa, waambie wananchi wanakwenda kukabidhiwa ubingwa mara 30.
Mnatembea mwendo wa aina gani kwa sasa?
Nimekwambia sasa hivi tu, mimi kwanza mimi navimba nikimwona mtoto wa Mudi nampiga kipepsi tu, akileta ujinga naambia hakuna unachokigombea mwaka wewe ni mzurulaji kaa danga tu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, niwaambie kwanza sasa hivi waanze kuvimba kwa sababu tunahitaji mechi zetu tatu tutangaze ubingwa mara 30 tena kombe lenyewe golden ndanifu, unajua maana golden ndanifu, unajua bana golden ndanifu.
Hapana, sifahamu.
Madhahabu matupu humo kaka. Kombe linapanda ndege, alitengenezwa sido lile kama jiko mkaa. Nimekwambia hivi mara 30, nawaambia wananchi wote duniani kote waanze kujifua kwa ajili. Tunajua pale deletu sasa.
Mzee Utopolo, najua huwezi kumaliza hata kama nikikuacha ongee mpaka baada ya miezi mitatu ijayo.
Na mimi nataka, na mimi nataka.
Mimi nakushukuru sana.
Bale, na mimi.
Mimi nakushukuru sana.